Siku ya hii leo kikosi cha Simba Sports Club kitakuwa kinarejea nchini rasmi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo nilizonazo kutoka kwenye vyanzo vyangu makini vya habari. Simba Sports Club wamemaliza mchezo wao jana dhidi ya kikosi cha FC Sfaxien kutokea kule Liberia, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, bao la Simba likifungwa na Jonathan Sowah. Leo ni Agosti 28 ya mwaka 2025. Kikosi cha Simba kinarejea nchini kuendelea na maandalizi kabla ya Simba Day pamoja na Ngao ya Jamii. Simba Sports Club wakiwa kule wamecheza almost michezo takriban minne, mchezo miwili wakishinda, mmoja akisare na mwingine wakifungwa. Simba Sports Club wanaondoka kurejea hapa Bongo Dar es Salaam, wakati ambapo kuna baadhi ya maneno yanayotoka kwa kocha kikosi cha Simba Sports Club kueleza wasiwasi wake juu ya baadhi ya wachezaji na kikosi chake. Juzi kwenye interview aliyofanya ameweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo akiyatazama hivi ndani ya kikosi cha Simba anagundua kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye ni X factor bado anakosekana kwenye hiko kikosi. Na hapo ninavyozungumzia X factor namaanisha nini? Namaanisha mchezaji mbunifu mwenye uwezo wa kufikiria kitu ambacho pinzani hawajatarajia, mfano dribbling za kipekee, uamuzi wa haraka kufanya kitu sahihi katika sekunde chache, mfano kutoa pasi za ajabu ama shuti lisilotarajika. Lakini hapa tunazungumzia uwezo wa kuamua mechi. Mchezaji anaweza kubadilisha matokeo ya goli, assist kwa movement moja kipekee. Lakini tunazungumzia karisma ama ushawishi. Mara nyingi si soka tu, bali uwepo wake uwanjani unawapa ujasiri wenzake. Sasa hawa ndio watu ambao ye mwenyewe Fadlu nadhani anawakosa kwenye kikosi chake. Tunavyozungumzia X factor tunamaanisha mtu wa namna hiyo. Je, wewe unadhani Simba wanamkosa huyo mchezaji? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa hizi. Asante and bye bye.